In one position it clots.
Kwa hivyo ni vizuri kutembea.
So it's good to walk.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Si nimeanza kusaidia madaktari kazi.
I've just started helping the doctors.
Ni vizuri kutembea kwa sababu uhai wa mwanadamu uko katika damu.
It's good to walk because the life of a human being is in the blood.
Na nataka nikuulize swali hili.
And I'm going to ask you a question.
Kama uhai wa mwanadamu uko katika damu,
If the life of a human being is in the blood,
Pastor, inamaanisha ukikunywa damu ya ng'ombe, uko na uhai wa nini?
so if it means if you take the blood of the cow,
Ukikunywa damu ya umbwa,
if you take the blood of a,
inamaanisha ndani yako kuna uhai wa umbwa.
dog, So you have the life of a dog.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini Yesu alikataa?
Why did Jesus
Kwa nini Mungu? Nikisataja Yesu namaanisha Mungu.
Why did God Why did he forbid it?
Kwa nini alikataa? Kwa sababu alijua kuna siku tarehe 3.
Because he knew there is a day, The date 3,
Leo ni tarehe ngapi by the way?
Tarehe 3 Mei.
Oh, leo ni 3. Tarehe 3 mwezi wa 5 2026,
The date 3 of May 2026,
damu yake itakuja kushirikiwa hapa kanisa.
His blood will be partaken in this church.
Na Mungu anafurahia anapoona tunashiriki damu yake.
And God is happy when he sees us partaking the blood.
Ndio maana tunaimba,
That is why we sing,
ila damu yake
Yesu
sioshwi dhambi zangu,
ila damu yake Yesu,
hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu, hakuna, hakuna kabisa dawa ya Imba ya
makosa kututakasa,
ila
ila damu yake Yesu,
sioshwi dhambi zangu,
ila damu yake Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunaambiwa hakuna kitu kinaweza osha hata dhambi zangu, ndio maana nimesema hata kama ulijipata jana umetenda dhambi,
So if you have been told that there's nothing that can cleanse your sins, even if you found yourself that yesterday you you made sins, today by partaking the blood of Jesus, don't repeat it.
leo kwa kushiriki damu ya Yesu, ila usirudie, Inaondoa hiyo kabisa kwa jina la Yesu.
Away.
Na sio dhambi peke yake, hata magonjwa, sio magonjwa peke yake, hata laana, sio laana peke yake, even the spirit of struggling, sio kung'ang'ana tu peke yake.
And it's not sin, even sickness, It's not sickness only, even curses, not curses only, hata roho ya kung'ang'ana, Spirit of struggling only.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Even the spirit of delay,
Hata roho ya kucheleweshwa.
Ukikunywa damu ya Yesu inaanza kuharakisha maisha yako, na kwa sababu is the month of grace, Damu ya Yesu leo itakuwa ni damu ya grace.
When you partake the blood of Jesus, you started fastening your life because it's the month of grace. The blood of today is going to be the
Walio nataka walio wanaotaka neema waseme amina. Nasema is the blood of grace today.
Ni damu ya neema leo.
Swali Pastor, leo mtu anaruhusiwa kunywa damu? Yes, sio ya mnyama, sio ya ng'ombe, sio ya mbuzi, sio ya kondoo. Zamani ilikuwa ni Yesu, lakini ako ndani ya kondoo.
In the past it was Jesus, But he was in the lamb.
Yohana anamtambulisha akija. Hii ni mara ya kwanza Yohana anamuona Yesu.
John introduces him. It is the first time John sees Jesus.
John 1 verse number 29 Anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu asiondoe dhambi za ulimwengu.
John 1:29. And he says, "Behold, Lamb of the Lord Who takes away the sins of the world.
Anakuja.
He is coming.
Hapa anamtambua kama mwana kondoo.
So he recognizes him as the Lamb of God.
Damu yake ilikuwa imefichwa, ndio maana hatukuruhusiwa kunywa.
So his blood was hidden. That's why we are not allowed to take it.
Ila tulikuwa tumepewa vitu viwili vya kutumia hiyo damu ya Yesu.
But we have been taken, we have been given two things the blood of Jesus.
Number one. Tulikuwa tunanyunyiza.
We were sprinkling.
Sema amina.
Say amen.
Ukitaka hayo maandiko yote nitakupea, sina muda wa kusoma.
If you read, if you want those verses, I'll just give you.
Number one, ilikuwa inanyunyishwa.
Number one, it was being sprinkled.
Musa anaambiwa,
Moses was being told,
ambia wana wa Israeli, leo usiku malaika anakuja na kwa kila nyumba ya mwana wa Israeli
tell the children of Israel, today the night the angel is coming. And in each and every house of
ataweka damu.
he just applied the blood.
Yule malaika wa vita akiingia nyumba yoyote atakaoona damu hataleta maangaivu huko.
And when the angel of death comes, any house that he see blood, he will not bring death.
Sichukue hii tu kwa neema kwamba leo ninaweka alama ya damu.
Just take today that you're taking a
Yeyote anaenda kushiriki, malaika wa mapepo akiingia hatakutana na damu ya Yesu.
anybody who's ready to protect you. Angel of demon when he comes, just with the blood of Jesus.
Malaika wa magonjwa akiingia, watu hawasemi amina, atakutana na damu ya Yesu.
The angel of sickness will come. Just with the blood of Jesus.
Yaani shetani anakukataza usiseme amina, lakini sawa tu.
Say amen.
Nasema malaika akiingia, malaika wa magonjwa, malaika wa maadui, malaika wa wachawi wakiingia, wanakutana na blood of Jesus.
The angel comes. When the angel of the angel of wishes and the angel into the blood of Jesus.
Nasema malaika mwenye uovu akiingia
The angel of evil when he enters
kwa hiyo nyumba, nyumba yoyote mtakaoingia, mkipata
in that house, in any house that you when you find
nyumba imepakwa damu,
that the house has been applied, don't touch that house.
hiyo nyumba msiguse wala msiingie.
No, no, can
Na hapa pamekaa nyumba, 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 nyumba,
There is a house.
Na hizi nyumba zinaenda kushiriki damu, na malaika wa kifo akiingia, saa zingine alama ya Yesu Kristo ya Mungu
And these houses are going not to And the angel of death when he comes, some other times the mark of Jesus, It's the blood.
ni damu. Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Ni damu, Ni damu, Ni damu.
It's blood. It's the blood. It's blood.
Na unajua uzuri mwingine wa damu
And you know the benefits also of blood.
ni covenant.
It is ni agano.
Inavunja kila covenant.
It breaks each and every covenant.
Ulipokatwa kitovu,
When you are cut your umbilical cord,
kuna covenant fulani iliwekwa hapo, lakini kupitia kwa kushiriki damu ya Yesu, hiyo covenant inaondoka.
there is a covenant that was, but by partaking the blood of Jesus, that covenant is taken away.
Ulipotahiri, wale walibahatika kutahiri, maana
When you are circumcised, those who are able to be circumcised, Songs were sung unto us.
sisi tuliimbiwa nyimbo. Unajua nyimbo zilikuwa zinaimba aje?
Some of the songs were singing like,
Hoyo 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 hoyo. Nikiimba hivyo mnasema naharibu. Hizo ni lugha tulikuwa tuna nyinyi siku hizi hamuimbiwi. Siku hizi mnatahiriwa hapa tu, mnaingia kwa nyumba, mnamalizana kwa nyumba ya mama yenu, una story inaisha. Lakini sisi tulikuwa tunaimbiwa. Tunaenda kutahiria kama tuseme kama ni Marani. Lakini tutatoka kutoka huko tukiimbiwa hoyo, alafu tunatabiriwa ile damu ikimwagika chini, ile damu inapomwagika hawa wanasema hoyo hoyo hoyo, ilikuwa inamaanisha oyo noyogo.
It meant this is yours.
Hiyo ni Kikisii.
That is in Kisii language.
Hiyo language nimekuja kuisoma sana.
I have come to study that language.
Tulifanyiwa vituko vingine viofu.
We were being done a lot of bad things.
Yaani wale watu wanaimba wanasema oyo
This one is yours.
noyogo. Damu ile ikimwagika wanasema oyo, wanapeana kwa mapepo.
So they were just giving to demons.
Halafu mwingine kutoka kanda anasema
And the other person from the side says,
arwane sigisi arwane bogere hoyo.
Let him fight in Kipsigis and even in the Luos. He is yours.
Yaani ilimaanisha hivi, mwanaume anastahili aoe Sigisi,
So it meant
aoe Ujaruoni.
A man was supposed to marry from.
Na ndio maana Kisii almost wako na mke wa pili because walitabiriwa.
That's why karibu they have the second wife. Because they were prophesied.
Na kama sio, lazima kuwe na mpango wa kando.
And if it's not so, because of that
Ni kwa sababu ya kile kitu kilitabiriwa, lakini kupitia kwa damu ya Yesu tunang'oaga hizo vitu.
blood of Jesus, we are just uprooting all those things.
Wewe sema amina kwa sababu haujui.
You can't say amen because you don't know.
Alafu Wakati tulikuwa tunatoka hapo,
And then when we are getting out of that place,
kuna mzee mchafu mchafu na mlevi.
There is a holy mzee and a dirty one.
Ana siku ile unatoka, siku ile unatoka,
That day that you're setting out of that place,
anakubariki na busaa na maziwa.
He blesses you to alcohol and milk.
Na akubariki hivyo ati anakupea,
And he doesn't bless you as he gives you.
anakunywa hiyo busaa mzito, alafu anakumwagia kwa uso.
He just takes that alcohol and he pours on you, on your face.
Wanasema amekubariki.
And they say that he has blessed you.
Angalia leo Kisii, wanaume wote,
Look at Kisii, all the men.
wanaume hawako kanisani hapa, na hata kama wako wengine wanapitaka kidogo, wanagonga chang'aa tena anakaa kidogo.
Men are not in the church. And if they are there, they just go there and take and they come.
Sio hapa. Hapa ni watakatifu wa kwenda kwa Mungu.
It's not here. Here they are righteous only.
Hapa ni watakatifu wa kwenda kwa Jehova, maana wako ni mimi na mwingine na mwingine.
Here they are righteous only. They are not there. It's me and somebody.
Lakini nenda makanisa nyingi. Kwa nini watu wanapenda Catholic? Kwa sababu itaki ikuguzi. Weenda kugusa kidogo, bora tu. Unaona mtu anakimbia asubuhi asubuhi. Hii mambo ya kukaa hapa ni kustress.
Staying here is just stressing somebody.
Kimbia. Baada ya hapo nilikuwa naona mpaka mtu mwenye kiongozi anamaliza hapa, alikuja akakufa.
I saw even a leader.
Hata afiki nyumbani.
He doesn't even reach at his home.
Ako hapo kwa na yeye ndio alikuwa na kiongozi anatuongoza. Ako hapo kwa barabara anaendelea kuimba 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 nini? Salamu Maria. Anaendelea kuimba.
And he's just singing.
Matanga ingine nikaenda hapa juu.
Other time
Mimi nilienda tu kama pastor tu.
I went there as a
Alafu napata naambiwa, "Pastor, pastor, wewe si ni pastor eh?"
and I was told you are pastor.
Nikasema ndio.
I said yes.
"Pastor, tunakuomba please.
We beg you to
Tulikuwa tumealika mkatekista akuje,
We have invited a catechist.
lakini tumesikia amekunywa sana amelala. Tafadhali kuja tu tusaidie kufanya." Yaani alikuwa anakuja lakini akafika mahali akapita kwa mama fulani hapo.
He was coming, but he passed.
Safari ikakatikia hapo, akapewa nyingi.
Was cut short.
Sasa nikaambiwa, nikatwikwa mzigo ambao nikawa Simeon aliyesaidia Yesu msalaba.
Now I became Peter who helped Jesus at cross.
Mbona utumii microphone? Unaogopa kutumia? Bwana
Praise be the living God.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Ndio maana wazee wengi wanataka huko, hawataki bali wanakaziwa. Maana hapo ukikuja nitakuangalia.
And that is why when you come here, just look at you.
Nitakuangalia, Nitakwambia simama na mguu mmoja namna hii.
I will look at you. And I just tell you, just stand with one leg.
Nikiona unaanza kutembea tembea hivi najua hawa wewe.
When I see just stagger, stagger.
Hata wanaogopaka pastor, utaona atakaa distance. Lakini mimi sisemi hivyo.
They do fear pastor.
Hata kama mzee wako anakunywa pombe, mwambie akuje church.
If your husband takes alcohol, just tell him to come to church.
Atabadilisha. Hapa maombi ya hapa ni ndio na amina.
Prayers of here are yes and amen.
Atakuja siku mbili tatu atabadilika.
He will come 2-3 days and he will change.
Sema amina.
Say amen.
Na kama uko hapa unajua mzee wako anakunywa pombe, kuja pole pole uniambie.
And if you're here and you know that your husband takes alcohol, just come and tell me.
Tufanye ile kitu. Nikimpea hii damu ya Yesu hivi, akienda kukunywa anatapika na kuendesha mpaka anaacha kabisa.
And if it just give him this blood of Jesus, and as he goes to just take that,
Kwa hivyo kama hako, tafadhali usiste.
and if he's there,
Nipeleke nyuma ya tent.
take me behind the tent.
Mbie pastor ngunywale lakini toteba ninje nagotebia. Ndomaite unatoka.
Tell me that he takes,
Sasa hapa nitampea nikiitabiria.
and I'll just give him as I'm prophesying.
Hii ukikunywa kitu kingine hakitaingia hapa.
As you take it, let
Ijapokuwa maziwa, chai, ijapokuwa nyama na vitu vingine vizuri.
only tea, milk, and other things that are good.
Maana ni covenant.
Because it's a covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Niliwaambia wenye wanafanya vizuri kisa. Hebu soma hiyo andiko tumalize. Soma sasa, soma sasa tukupee muda. Tumekupea muda. Ulitoka hapo? Wakorintho. Au ulishatoka? Sio 9. Hebu soma anza sasa kuanzia 27. Isiyo mic ingine iko wapi? Ako live. Haya, ushers mnakimbia kimbia. We, kazi yako ndio hiyo. Wewe huwezi shikilia mama. Kazi yako ni kupeleka peleka mic. Kama vile Saul alikuwa anabebea watu makoti. Hakuwa anajua kurusha mawe. Haya, gonga gonga hivi kidogo. Inakuwa na kifafa kiasi. Karibu. Okay. Imesetiwa side nyingine. Angalia hiyo side nyingine ya green. Soma. Iko sawa? Soma baba. Sio lazima utumie mic, soma. Weka hapa kwa mdomo, unatengenezewa hapa. Imezima? Sawa.
Hiyo maiki nimekupatia uende nayo nyumbani, Sunday ukuje na maiki mpya. Thank you. Maana imezimia kwako.
Amen.
Asante. So soma basi.
Wakorintho wa kwanza 11:27.
Eh.
Inasema hivi, basi kila ulaye mkate huo
Basi kila ulaye mkate huu, nitarudia kwa sababu ya hii.
au kukinywa kikombe hicho cha Bwana
Na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili.
isivyostahili.
Na nimesema isivyo stahili ni gani? Ni wakati unashiriki mwili peke yake, damu haushiriki.
It's when you just partake the body, but you don't partake the blood.
Na hapa ndipo Wakristo wengi wa makazini zetu wamedanganywa.
And that is where our cousins are being lied on.
Mimi sina fitina, lakini vizuri nikwambie ukweli.
I'm just telling you the truth.
Wacha nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Sana huwa tunatumia mwili ama damu?
Do we usually take blood or
Wakati unaomba sana unatumiaga kupitia kwa mwili ya Yesu. Unatumiaga nini?
What do you
Lakini sasa angalia hapo sasa kitu mchezo kamechezwa hapo. Hata mwenye anatumia ni yule anakuongoza, halafu wewe utumii, wewe unapewa mwili peke yake unakunywa.
Just look at that game.
Soma tena.
Read again.
Wakorintho wa kwanza 11:27.
Rudia, ungesoma tu maana ulikuwa tulijua ni hapo.
Basi kila ulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia
Number 1, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
ya mwili na damu ya Bwana.
Leo ni nini mbaya na wewe?
Lakini mtu ajihoji mwenyewe.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe.
Na hivyo aulaye mkate.
Na hivyo haule mkate.
Na kukinywa kikombe.
Na kukinywea kikombe.
Maana alaye na kunywa.
Maana alaye na kunywa.
Hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
Kwa kutoku Kwa kutopambanua ule mwili.
Pambanua. Kwa kutopambanua ule mwili.
Kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo, sikiliza hapo.
Wako wengi kwenu walio hawawezi.
Wako wengi kwenu walio wadhaifu. Wadhaifu yani ni, yani kikisi nzuri inasema ni abareu. Yani barete. Sio kulea kwa mwili, hapana, kiroho wamekonda, hawapo. Kwa sababu hiyo kuna wengi kwenu wako wadhaifu, halafu
na watu kadhaa wa kadhaa wamelala.
Na watu kadhaa wa kadha wamekufa, wamelala.
Lakini kama tungejipambanua,
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, Tusingehukumiwa.
nafsi zetu, tusingehukumiwa.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Nimewahi ombea mtu hapa alikuwa na ugonjwa fulani akapona.
I've ever prayed for somebody who had a certain sickness and he got healed.
Huwa unasemaga amina wapi?
Where do you say amen?
Hata usiposema Mungu amejipatia utukufu.
And if you don't say amen, God has taken his glory.
Niliwahi ombea dada hapa alikuja akiwa mgonjwa kabisa, baada ya kushiriki damu ya Yesu akapona.
I've ever prayed for I've ever prayed for a lady who came here and she was sick.
Sasa hivi anafanya kazi Nairobi.
And today she's working in Nairobi.
Na bado anaendelea kumtumikia Mungu.
And still she's serving the Lord.
Huyo ni mmoja. Lakini nimeombea wengi sana.
I prayed for many.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Mimi nikiwa nasikia nikiwa na shida ya ugonjwa ninashiriki damu ya Yesu.
When I hear that I have a problem of sickness, I just partake the blood of Jesus.
Nasikiliza.
And listen.
Damu haikukuwa inakunyiriwa zamani.
The blood was not being drunk in the past.
Ilikuwa tu inafanywa vitu viwili.
It was only being done with those things.
Number one ni kupakwa.
Nambari ya kwanza is just applying.
Yani inamaanisha kwa miimo unaweza jipaka.
You can apply onto yourself.
Even today unaweza jipaka damu ya Yesu.
Hata leo you can apply yourself the blood of Jesus.
Ni vile tu tumechukua sehemu moja kwamba tunakunywa.
It's only that you've taken one place that you are just taking it.
Unaweza jipaka damu ya Yesu.
You can apply the blood of Jesus.
Na sio lazima iwe damu nini nini.
And it's not a matter to be blood or whatever.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Praise the Lord. Siku nyingine nilipokuwa nafundisha kuhusu nguvu za Mungu,
Praise the Lord. Some other day when I was singing about the power, teaching about the power of the Lord,
jamaa mmoja akakuja kuni challenge.
One person came and challenged me.
Akaniambia, "Pastor, kwa nini mnatumia?"
And he asked me.
Si Jumapili tulileta nini hapa? Mlitoa? Ndio maana hamtembeagi kwa roho. Sasa mahali ulipeleka ni wapi? Hii nilisema isitoke kwa madhabahu juu. Najua watu wengine wanaweza fikiria tunafanya mzaha. Na hiyo ndoo hii kukua hiyo. Hiyo sasa nitakusaidia hiyo mchanga yote uende nayo. Bwana asifiwe. Hebu weka kwa ile nini ilikuwa tulifanyia covenant hapa. Unajua ni kitu kilifanywa covenant, lakini mnaharibu. Ndio maana mkikaa kwa madhabahu msipokuwa careful mtaharibu vitu vingi sana.
Utapata uchawi inafanyika hapo, unachukua unaenda nayo nyumbani. Don't make a mistake. Hello? Unajua watoto wa Eli walikuwa wanafanya mzaa na ile sadaka ilikuwa inatolewa kwa madhabahu. Wanakula zile nyama na hawakukuwa wanajiweka vizuri. Mwisho wake walimalizia wapi? Kufa. Kitu chochote unapata nimeweka hapa, don't remove. Because unaweza kuwa umebeba kitu ambacho kinakusumbua. Kuna mwingine alileta mpaka mchanga ya kaburi hapa, akaweka hapa. Maana hataki kaburi tena kwao nyumbani. Sasa wewe unabeba unapeleka mahali unapeleka. Si unaenda na kaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Ndio maana tulileta mchanga hapa.
That's why we brought soil here.
Hii mchanga imebebwa na wale watu ambao ni watiifu kiroho.
This soil has been carried by those people who are obedient in the spirit.
Nimeiwacha mpaka leo kwa sababu kuna watu nilipea grace, wale ambao niliambia walete, nikasema wale niliambiaga walete hawakulete Sunday wasilete.
I've left it until today.
Nilipeana kwa sababu ya wale wageni walikuwa. Ni nani amekuja na mchanga?
Who has come with the soil?
Na hivyo ndivyo neema inaondokaga.
And that's how the grace just goes away.
Utakaa kwa hiyo birika la Bethsaida miaka zaidi ya 38.
You just be that in that Bethsaida.
Roho ya kupuuza ni kitu kingine kibaya sana.
Spirit of our the spirit of ignorance.
Hapo ni uchovu inaanza kuingia, si ati ajui. Roho ya kupuuza inaweza fanya uishi kwa roho ya umasikini na unakaa kanisani. Unauliza watu wengine wanafanikiwa, mbona wewe hufanikiwi?
Spirit of ignorance make you not to succeed.
Siri ni moja.
The secret is only one.
Familiarity.
Mazoea.
Siri ni moja.
There is one secret.
Familiarity.
Mazoea.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Wakati unakuwa na mazoea na mchungaji wako,
When you have familiarity with your pastor,
wewe leta tu sadaka yako tutakula.
Just bring your offering, just eat.
Lakini hakuna mahali unaenda.
But there's nowhere you are going.
I tell you the truth. Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Nilisema watu wakileta hii wanaenda kujenga.
And I said, as people are going to bring this one, they are going to build.
Na nikapea watu nilisema wale niliambiaga tulikuweka covenant pamoja tulete mchanga wako lete usilete.
And I said those whom that we put a covenant together never put.
Lakini wale wageni ambao walibahatika kwa neema, kwa sababu nilikuwa najua leo ndio ninaomba.
And those who were new, I knew that today I'm going to I extended until to date.
watu wanaposhiriki damu ndio nili extend mpaka leo. Sasa ushers wote wa kanisa hii na viongozi, please, ukishapata kitu nimeweka hapa kwa madhabahu, mimi sio mjinga. Besha ni afadhali uombe kwa jirani kama mlikuwa mnatumia kwa njia nyingine. Don't make a mistake. Mimi hii kanisa ninaachaka ikiwa wazi na ninapataka watu wanaweka sadaka hapo. Mwingine aliniambia pastor, mpaka mwingine alinipigia simu akaniambia pastor, nimeweka sadaka yangu kwa madhabahu na mlango ilikuwa wazi. Nikamwambia hapana, usijali. Mwenye anachukua si anachukua hiyo shida yao yote. Nilimwambia tu very simple. Mimi sifungagi.
I don't close.
Bwana asifiwe.
Praise the living God. Yes. Double portion.
Teseka mpaka huyu maid anamuonea huruma, anasema jamani, haki angelijua. Alikuwa anatoa vidonda. Alafu huyu jamaa ameichukua very simple. Very simple. Don't make a mistake. Hata ukipata 10, hata ukipata 20, ambayo imeachwa kwa madhabahu. Don't make a mistake ya kuchukua. Italeta mistake haijawahi ionekana kwa maisha yako. Wale ambao mnafuata mitandao, mlisikia mhubiri mwingine akifundisha akisema madhabahu kutoka zamani ni hivyo. Madhabahu inakuwa ni kubadilishana. Kama kuna mtu alikuwa na ugonjwa wa ukimwi, akileta anaamini amelete ukimwi yake, ameacha wapi?
Madhabahu.
Kwa madhabahu. Mwingine anaweza leta kansa, anaacha kwa madhabahu. Mwingine anaweza leta umaskini yake yote kwa madhabahu. Halafu wewe unachukua hiyo umaskini maradufu unaenda nayo. Halafu unachukua hiyo rahana yote unaenda nayo. Bwana asifiwe. Halo? Si hata kuna watu hapa sio waaminifu. Niseme nisiseme? Ama niwaachie hapo? Si kuna watu si waaminifu. Sasa hapo mnaanza kufikiria, anaanza kusema fungu la kumi sisi si waaminifu. Kuna watu pastor anaweza watuma, enda uniletee mishumari, na aende na aende kabisa. Na unajua pastor hajaajiriwa kazi yoyote. Pastor ameajiriwa kazi yenye anapewa pesa na huyu mama maskini. Pastor ameajiriwa kazi yenye anapewa na huyu mama anang'ang'ana. Ile 10 mnatoa 20, hiyo ndio utajiri wake wote. Pastor amepewa pesa na mtu ambaye alikuwa na shida. Alafu anakuambia hii pesa mimi sichukui kwangu. Ninajua hii pesa hii hapana. Tunakaa kama akina Judas. Judas alisema hii pesa sitaki. Akapeleka kanisani nao wakakataa. Wakasema hii pesa inafaa kufanya nini? Kununua kaburi. Hasa kuna mtu akipewa hiyo pesa anaendaga anaenjoy, anakula mkate, anakula nini. Niliwaambia siku ingine, pastor yeye anaweza pewa pesa ya ugonjwa na akule na hakuna kitu kitafanyika. Because amepewa hiyo capacity. Yeye ni kuhani wa madhabahu, ameruhusiwa na Mungu. Na ndio maana saa zingine naogopaka kukula pesa, afadhali tulale kwetu njaa. Naogopaka sana kukula pesa ya kanisa. Mimi ikikaa kidogo kwa mikono yangu huwa nakimbiaga, unapata nimeleta spika. Afadhali spika ikae hapo, lakini sio kwa tumbo yangu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na hata vile ninafikiria kwenda huku mbele, huenda sitaenda kukula sadaka zenu. Lakini nisipokula sasa naye italeta shida. Nafikiria kujifanyia kazi yangu mimi mwenyewe. Huenda nitakataa kukula sadaka zenu. Lakini nikikataa naye italeta shida, because wakati umeleta ile sadaka nimekula, ndio nimekula shida yako. Shida yako ikiingia hapo kwa tumbo nimeimeza tu, imeisha. Bwana asifiwe. Ndio hiyo namaanisha kwamba Wakati ambapo uko kwa hili kanisa, kuwa mwaminifu.
That's what I'm saying. When you are in this church, Be faithful.
Natumia hii kidogo. Wewe ukipata niuliza, afadhali unipigie uniulize, niambie pastor, tunaweza toa hii kitu, because you una capacity ya kutoa hiyo kitu.
Because you don't have the capacity of just removing that thing.
This is a covenant imewekwa na watu wengi.
Ili ni agano limewekwa na watu wengi.
Mwingine nimemwambia ameleta mchanga ya kaburi.
Some have brought at the soil of the graves.
Maana makaburi iko kwao nyumbani.
Because the graves are there in the homes.
Anataka asimamishe hiyo makaburi isikuwe.
And they just want to stop those graves.
Nataka niwapanulie ndio muogope kidogo, maana naona ni kama hamuogopi. Pastor, tunaishi tu kwa neema ya Mungu. Usiishi kwa neema ya Mungu. Ishi kwa kumheshimu Mungu.
Just stay by respecting God.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Wengine wanafurahia kushika hii microphone. Hii microphone pastor inatulilishaga. Ukinipata nikiwa Kilgoris mlimani, unipate kando nyuma ya kamera.
When you find me in Kilgoris When you see me behind the cameras, You see how I cry like And when I come here, I've just wiped my tears.
Usikie vile naliaga kama mtoto mdogo. Nikikuja nimejipanguza machozi. Nilikuja nikaambia mama siku ingine mimi nasikia niachane na kanisa.
I came the other day and told my wife that I feel like just leaving the church.
Inanililisha kama mtoto mdogo.
It makes me cry like a young child.
Nikiona mama fulani anafanya vitu visivyofaa ninaliaga kama mtoto mdogo.
When I see a woman doing something that is not good, I just cry.
Nikiona mtu akui nakwambia kuja na kitabu ukuji na unakaa tu.
When I see somebody is not growing,
Ninaliaga kama ni si vile siwezi lia hapa mbele yenu.
I just cry, but I don't. I can't cry.
Nikianza anza nilikuwa namwagaga machozi hapa, Mungu akakuja akaniambia mashujaa wamwagi machozi.
When I started, I used to shed my tears.
Wanalia kwenda ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the living God.
Lakini nikienda pale watoto wangu hawako.
But when I go there where my children are not there,
Nikienda pale mke wangu hayupo.
When I go there when my wife is not there, And there's no even as
Na mshirika hayupo. Unaweza fikiria tulikuwa tunapigana na mnyama fulani.
You may think that I was fighting with another animal.
Nalia Kama mtoto mdogo.
I just cry as a young child.
Namwambia Mungu kama ni kuniua niue hapa kwa mlima.
And I tell God, if it's killing, kill me here in the mountain.
Nimalize mara moja badala nione vitu vingine visivyofaa.
Finish Me, God, instead of missing other things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
More special kutoka Januari hii mwaka.
Sana sana kuanzia Januari.
Sijatulia.
I've not rested.
Sijatulia.
I've not rested.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Sijatulia namaanisha nini?
What do I mean? I'm just running.
Rent ya nyumba, rent ya church, watoto wangu fees, mke wangu anataka avae nguo wapi?
I'm just running. Rent, school fee.
Sasa unapata ninazunguka kwote, hakuna mtu anaweza fikiria hata kufikiria. Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the living God.
Not good kuongea haya maneno.
Si vyema kusema haya mambo.
Lakini nataka useme ukweli. Kutoka Januari. Nataka useme nini ukweli. Tumechukua miezi ngapi hatujalipa ijapokuwa nililipa juzi?
3.
Wewe unajua ni wapi nilitoa pesa? Nilikuwa nakimbia ninalia, nakimbia huku na huku. Jina halafu unataka kunisumbua nikikuwa Jumatano hapa napata niko peke yangu. Hakuna mtu hata mmoja. Even one. Wale wana praise and worship mlikuwa hapa jana mkisikia nikiongea vile nilikuwa naongea, ninaongea hasira mtupu. Yaani ni kama ninalia lakini hamjui ninalia. Na sio vizuri mchungaji kulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi nilikuwa nafika mahali namwambia Mungu, Mungu, si mimi nilizaa watu.
I reached somewhere and I told God, God, I not bear these people In the mountain.
Nakaa kama Musa. Kwa mlima. Nikamwambia more especially Januari na mwezi wa pili tuling'ang'ana na Mungu.
In the month of January and February, we just struggled with God.
Akakuja kunionyesha watu 6 wamekaa kwa mlango.
And God came and showed me 6 people in the door, on the door.
Wamefunga mlango.
They have closed the door.
Nikauliza Mungu nifanye nini?
And I asked God, what will I do?
Mungu akaniambia niruhusu nisafishe.
God told me that allow me to cleanse it.
Mwambia ngoja kidogo Mungu. Akaniambia no.
And I asked God, just he told me no.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Mungu akaniambia ili kanisa ipone lazima hao watu 6 waondoke.
And God told me if we want the church to be healed, those 6 people must go away.
Nikauliza nitumie strategy gani Mungu?
And I asked God, which strategy am I going to use?
Tangaza, sema kuna watu unahamisha kutoka church.
Just announce that the people are transferring from the church.
Na juzi niliwaambia wamebaki watatu.
And yes, some days back I told you that remain three.
Na naona ni kama wamebaki wawili.
And I've seen that they are just remain 2.
Na wako hapa leo.
And they are not here today.
Kwa hivyo usianze kujishuku.
So stop And maybe he may be, he or she may be here.
Na pia anaweza kuwa ako hapa. Hiyo ni uchungu sana kupoteza washirika.
It is painful to lose Congregant.
Painful. I tell you the truth, nilihubiri crusade iko hapa juu.
I preached in the crusade here.
I remember ilikuwa ni siku ya Friday.
Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa.
Mvua saida nimepewa tu microphone.
When I was given the microphone,
Mvua ikakuja ikapasua mpaka ikitu pa.
It rained and it even burst
Wako huko chini wananiambia endelea, endelea.
And they told me just continue, continue.
Ikasa kwa sababu sitaki kuonekana nimeshindwa.
And I just continued.
Bwana asifiwe. Na hao wananiambia endelea, wamefunika mpaka speakers.
Praise be the living God.
Sasa sauti itoki, wewe uendelee na mdomo. Nilipotoka hapo.
When I went out of that place,
Na bahati mbaya ikawa mgeni mwingine amekuja.
And bad luck, there was another visitor
kutoka nje anataka tufanye kesha hapa.
From outside the world, and he wanted us to do a kesha.
Mwingine mliniona tu nimekaa hapa, lakini nimekaa kama, yani ni kama mti.
I was here, but I was just like a tree.
Niligonjeka hiyo wiki mzima, very serious.
I was sick very serious in that week.
Hata sikutaka kuambia mama mimi ninasikia vibaya.
And I never wanted to even to tell my wife that I was sick.
Lakini niligonjeka. Yeye alikuja kujulia dalili kwa sababu sikutoka kwa nyumba.
But I was He knew because she knew because I didn't get out of the house.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
So kufanya kazi ya Mungu, be careful.
So doing the work of the Lord,
Wacha kufanya kwa sababu watu wengine wanafanya.
Don't do it because other people are doing.
Kuna watu wengine sisi tunasikia ni kama Ndio tumebeba mzigo mzito.
There are some people who feel like that we are just carrying that burden.
Tumebeba msalaba ambao Yesu hakubeba.
We are just carrying the cross that Jesus never carried.
Yaani tunaona kama yetu ni mzito sana.
We just see it as heavy more than what Jesus carried.
Lakini Yesu akanikumbusha, unajua Yesu alisulubishwa yeye kichwa ikiwa juu.
But Jesus was sacrificed as his head was
Immediately.
Mara hiyo hiyo.
Petero alisulubishwa kichwa chini, miguu juu.
Peter was sacrificed, the head looking down, Legs up.
Immediately. Mwingine anachemshwa kwa mafuta moto.
And someone was being fried in the oil.
Immediately. Mwingine anarushwa kutoka kwa ghorofa pap.
And somebody was thrown away from a story house.
Immediately.
And in that
Mwingine anadungwa mshale chap akienda kuhubiri.
Somebody was pierced with a spear.
Immediately.
And mara hiyo hiyo.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwingine anashikwa anafungiwa ndani ya gereza.
Somebody was being arrested and being thrown in the jail.
Na huyu jamaa alikuwa hatari. Kuna jamaa alichemshwa kwa mafuta moto.
And somebody was fried in hot
Wakafikiria amekufa tena akaondoka. Kisha akawekwa gerezani kwa muda mrefu.
And he was being retained in the jail for a long period of time.
Walikufa kifo cha uchungu sana.
They died a very bad death.
Na unajua Yesu alisema na yote imefanya nini?
And Jesus said that everything has been done.
Lakini hawa majamaa tena wanajipata wako hapo.
And they found themselves there.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
Can you clap for Jesus?
Yaani kwa ufupi ni kusema dhamini your pastor.
In short, he's saying, Just
Beba mzigo ya mchungaji wako.
carry the burden of your pastor.
Kama uko hapa kanisani unaombeaga mchungaji, simama
If you are here in the church and you pray for your pastor, just stand up.
Na usinidanganye unafungaga kwa sababu ya wacha kuomba. Baba tunakula hii chakula na baba abariki na pastor. Hiyo story wachana nayo.
If you fast, if you fast,
Eh. Kama umewahi simama tangu Januari ukafunga kwa sababu ya kuombea mtumishi wa Mungu, simama juu.
if you ever, if you have ever fasted because of the servant of the Lord.
Nobody.
Hakuna mtu.
By the way, utaombeaje mtu upendi
How you pray for somebody whom you don't like,
au dhamini?
You don't respect?
Hakuna mtu ananiombea. Nijiombee na nikuombee.
I pray for myself and also pray for you.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Yaani hakuna hata praise and worship.
Even praise and worship.
Hakuna hata mmoja.
There's nobody.
Aya. Mama, umeona tunaishi kwa neema ya Mungu.
We are just living the grace of the Lord.
Tukimaliza Sunday tunakutana tena Sunday na wamechoka saa hivi vile ninawaona. Sinimalizie hapo.
And they are tired as I'm seeing them.
So damu ya Yesu ilikuwa inafanywa vitu vitatu.
So the blood of Jesus
Number one, na viwili zamani, number one ni kunyunyishwa, number two ni kupakwa.
Number one is up.
Lakini sasa inafanywa vitu vitatu, tuongee haraka.
And today it's being done with three things.
Number one ni kunyunyisha, number two ni kupakwa, number three ni kukunywa.
Number one is sprinkling, two is applying, Three is drinking.
Na ni marufuku up to now
And it's forbidden until to date
kushiriki damu ya yeyote.
In partaking any other blood.
Ukiwa usiku unasikia mtu anakukujia kwa ndoto anakunywisha damu,
If at any time in your dream that you find somebody is giving you blood,
unapewa maagano ya kimapepo.
You are given covenants of demons.
Ukisikia unalishwa nyama usiku, hiyo sio nyama ya kawaida.
When you hear that you are fed a meat in the
Hiyo ni nyama ya kukudisconnect kutoka kwa damu kwa mwili wa Yesu.
It is a meat that is disconnecting you from the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But praise be the living God.
Wewe ukiwahi sikia umewahi pewa hata kama sio damu,
If you have ever
mtu anakupa hata kitu kingine kama maji hivi, that is a covenant ameitabiria kama damu.
somebody is giving you even water, You have been, it has been prophesied to eat as blood.
Shetani anataka tushiriki damu ili tukue na uadui na Mungu.
So Satan wants us to protect that blood so that you can have enmity with our God.
Sioshwi dhambi zangu.
Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu, wala si Stahili ila damu yake Yesu, hakuna, hakuna yeah, damu.
Tusimame juu.
Ili Mungu akutembelee. Nguvu za Mungu zitembee kwako kwa jina la Yesu.